Sawa, mtazamaji wangu nikwambie tu kwamba hii ni moja kati ya hazina kubwa tunaitarajia kuipata. Unaona uongeaji wake, amejiamini, kila kitu kiko vizuri. Kama ingekuwa Morogoro ningesema tukape support watoto wa Mtibwa, lakini niko Mwanza inabidi niseme tukape support watoto wa Mwanza.
Marhaba.
Hamna, akatoe pale nje tu, akatoe pale nje.
Ngoja.
Nenda katoe.
Una namba huyo kijana?
Kutoa na
Nenda kuandikia namba chapo hapo ya kutoa basi.
Ni kilomita 2 takribani kutoka katika stendi ya mabasi ya Buzuruga mpaka maeneo haya ya Maina. Hapa panaitwa Alliance. Kuna nini kimetuleta hapa? Tunakumbuka fika kwamba ukizungumzia timu za mpira za Tanzania hukosi kuitaja Alliance. Alliance kuna vipaji vingi kweli kweli, lakini leo nini kilichotuleta hapa katika jengo hili la Alliance? Kuna mambo mengi tunataka kuzungumza. Je, wamejipanga vipi kuelekea mchezo wao dhidi ya Simba Queens Ijumaa tu? Kuna mchezo mkubwa kweli kweli unafanyika ndani ya jiji la Mwanza, na sisi lengo letu ni moja, limetuleta hapa kuzungumza na uongozi wa Alliance. Je, wanasema nini kuelekea mchezo huo? Basi nikualike tuingie sote ndani tukazungumze mengi na uongozi wa Alliance Football Club, Alliance Girls. Tunaingia ndani hivi sasa, karibu sana. Habari bwana. Mr. Tat.
Oh, ndugu yangu Dimoso, karibu sana.
Bwana, sisi ni ugeni wako huu kubwa iliyotuleta hapa.
Asante sana ndugu yangu.
Tunajua nje ya masomo mna timu na miliki mbili za mpira, mojawapo ni Alliance Boys tunajua, lakini pia kuna Alliance Girls.
Yeah.
Leo limetuleta hapa kubwa juu ya Alliance Girls. Tunajua mna mchezo mkubwa mbeleni nakuja. Kwanza hongereni kwa kile ambacho mnakifanya hivi sasa. Tunaona Alliance hamko vibaya bwana, michezo miwili mtabarika, mnashinda yote.
Asante sana ndugu yangu. Kabisa. Ya, kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa hatua ambayo tumefika. Utakumbuka msimu jana kwa muda kama huu tulikuwa kidogo tunajitafuta kuinusuru timu kutokushuka daraja, timu ya wanawake.
Ndio.
Lakini sasa hivi tunaenda kumaliza raundi ya kwanza tukiwa tumecheza mpaka sasa tumecheza michezo 9, lakini kati ya michezo 9 tumeshinda michezo 6, tumedraw moja na tumepoteza miwili.
Ndio.
Kwa hiyo nyumbani hatujapoteza mchezo hata mmoja.
Mafanikio hayo.
Kwa hiyo ni hatua kubwa sana ambayo tunamshukuru Mungu kwamba kutokana na mipango ambayo tumeiweka kutoka msimu uliopita sasa tunaanza kuona matunda yake.
Okay.
Yeah.
Sawa, sisi tuseme kwamba hongereni sana, lakini kubwa zaidi vipi?
Asante sana.
Ijumaa tu hapa mna mchezo mnaenda kucheza dhidi ya Simba Queens, na tunafahamu Simba ni miongoni mwa timu ambayo imefanya usajili mkubwa, lakini wamejipanga vizuri, na nyinyi hamko vibaya sana.
Yeah. Yeah.
Michezo yote ya nyumbani hamjapoteza. Mmejipanga vipi kuelekea mchezo huo wenye ushindani mkubwa kweli kweli, na vijana wana hali gani mpaka hivi sasa?
Yeah. Yeah, kimsingi mchezo wa Simba Queens ni mchezo ambao ni mchezo mkubwa, ni mchezo ambao ni mchezo mgumu kwa timu yetu. Lakini kama unavyofahamu na sisi sio wanyonge, tuko ligi kuu sasa. Tuseme ni miaka 10 sasa tuko ligi kuu ya wanawake. Kwa hiyo ni wazoefu wa ligi. Tumekaa muda mrefu, tumeshakutana na Simba mara nyingi na ni dhahiri kwamba toka tumekutana nao hatujawahi kuwafunga.
Yeah.
Lakini this time around na wenyewe wanakuja Nyamagana, wajua kwamba wanakuja kukutana na kibarua kigumu sana, kwa sababu vijana wetu wameamka na sisi kama uongozi tumeamka. Ni mechi ambayo tunahitaji tuweze kuonesha ushindani mkubwa sana. Wakikaa vibaya tunawapiga. Kwa hiyo tumejiandaa vya kutosha. Ndani ya uwanja walimu wamefanya kazi yao kubwa, na sisi nje ya uwanja tumeandaa vijana kisaikolojia, ikiwa ni pamoja na kutimiza mahitaji yao yote ya msingi ambayo yanahitajika kwenye timu. Kwa hiyo tunaamini kwamba kuelekea mchezo wa Ijumaa ambao utachezwa katika uwanja wa Nyamagana majira saa 10 jioni, ni mchezo ambao tunahitaji tu kuwaomba wana Mwanza na mashabiki wote kuhakikisha kwamba wanatoa support kwa timu yetu kwa kuja uwanjani, kuhudhuria kwa haraka, kwa wingi na kwa kiingilio cha shilingi 2000 tu pale getini, ili waweze kupata fursa kuona mpira mkubwa ambao unachezwa pale Nyamagana. Ana hii itakuwa ni itawa surprise watu wengi kwa sababu wachezaji ambao tuko nao sehemu kubwa ni vijana ambao ni zao la kituo chetu cha academy. Kwa hiyo lakini pia kutokana na muda mrefu ambao wamekuwepo kwenye timu, wamefanya kazi kubwa na wamefanya mambo mazuri.
Okay.
Kwa hiyo tunategemea kwamba pia katika mchezo huo kutakuwa na surprise kubwa ambayo wataiona, pamoja na kwamba Simba ina wachezaji wazoefu, ina wachezaji wa kimataifa, lakini sisi hilo halitupi shida kuelekea kwenye mchezo wao. Kwa hiyo ni mchezo ambao tunaamini kwamba Utakuwa ni mchezo ambao utakuwa na ladha tofauti ambayo hawajawahi kuiona ndani ya jiji la Mwanza.
Watu wanasema Alliance mnatumia sana wachezaji wanafunzi wenu tuseme. Tunajua hii ni shule.
Yes.
Nje ya mpira mnafundisha elimu za kawaida tu, lakini watu wanasema kwamba wanafunzi wale mnaenda kucheza nao pale, wale sio wanafunzi mnakutana nao. Simba wana wachezaji wa kigeni wengi wako pale. Mmejipanga kithabiti kabisa kukabiliana na wachezaji wa Simba, Simba Queens tunazungumzia. Tunajua kuna wachezaji pale kutoka Kenya, Rwanda, Burundi wako pale, lakini ukitizama pia hata ule weight yao tofauti na wachezaji wenu wengi nyinyi wadogo wadogo.
Kabisa.
Hii haiwafanyi muogope kwamba tunaenda kukutana na mzigo mzito?
Yeah, kwanza kwa rekodi tu ya wachezaji tulionao, wachezaji wetu sawa ni wachezaji ambao wanatokana na kituo chetu cha michezo na ni wanafunzi kwa sehemu kubwa, lakini sasa tayari wana uzoefu wa kutosha wa ligi kwa sababu asilimia kubwa kama 80% ya vijana hao tayari wameshacheza ligi kuu kwa msimu uliopita na misimu mingine iliyopita. Kwa hiyo sehemu kubwa wana experience na ligi, lakini pia sio mara ya kwanza kukutana na michezo mikubwa ambayo tunaenda kukutana nayo kama Simba. Kwa hiyo vijana wamejiandaa vizuri, saikolojia yao iko vizuri na mwalimu amefanya maandalizi makubwa, na pamoja na kwamba tumetoka safari, tumetoka kucheza na Ruangwa ambapo pia tumeshinda kule ugenini, imeongezea morali zaidi na vijana tayari wameshazoea kushinda. Kwa sisi kwetu kushinda sasa sio swala geni tena, ni swala ambalo tayari tumeshalizoea.
Okay.
Na kwa mantiki hiyo tunategemea kwamba mchezo wa kesho kutwa pale Nyamagana utakuwa ni mchezo ambao utakuwa na ushindani mkubwa sana. Jambo la muhimu tu kama nilivyosema ni kuomba wanamwanza kujitokeza kwa wingi kwenye uwanja wa Nyamagana.
Okay.
Kuendelea kuwapa support mabinti ili wingi wao ndio ndicho ambacho kitaleta radha ya vijana kuhakikisha kwamba tunashinda. Vijana wana kasi, wana morali na wanautaka mchezo kuliko tunavyofikiria sisi. Kwa hiyo Simba wanapokuja Nyamagana wasije wakifikiri kwamba wanakuja kuokota pointi za wazi.
Yeah.
Watakutana na kibarua kigumu sana pale kwenye uwanja wa Nyamagana.
Okay.
Kwa kwetu sisi na pia tumejiandaa na Alliance Schools kama wadhamini wa timu yetu pia wamejipanga vizuri kuhakikisha kwamba wanatoa support kubwa kwa vijana kuelekea mchezo huu hapa, kuhakikisha kwamba angalau pointi 3 tunazihitaji kwenye uwanja wa Nyamagana. Tunazihitaji pointi 3 za Simba kwenye uwanja wa Nyamagana.
Uwanja wa Nyamagana.
Hilo naomba lifahamike vizuri.
Mnazihitaji?
Tunazihitaji pointi 3 za Simba Queens kwenye uwanja wa Nyamagana. Yes.
Uhakika huo.
Uhakika.
Alliance unaiona wapi kwa msimu huu, Nyaitate Stefano, wewe ukiwa kama mwenyekiti lakini ukiwa mmoja kati ya viongozi imara kweli kweli ambao unaipigania kikosi hiki cha wana Alliance Girls, Alliance Boys, unaitazama kwa jicho gani kwa msimu huu kikosi cha Alliance?
Kimsingi kwetu sisi ambacho tuliweka malengo kwamba angalau tunapomaliza msimu tumalize kwenye nafasi za 4, nafasi za juu za 4, na hiyo ndio msimamo wetu kwamba tunapokwenda kumaliza msimamo kwenye ligi kuu ya wanawake basi Alliance Girls iweze kuwa pia kwenye top 4. Na tayari tunayo tuko kwenye msimamo wa nafasi ya 4 sasa hivi tukiwa tunaenda kumaliza mchezo wa raundi ya kwanza. Kwa hiyo tunataka tuendelee ku maintain nafasi hiyo na if possible tuende kwenye nafasi ya 3. Lakini hatuhitaji kuipoteza hiyo nafasi ya 4 ambayo tuko nayo sasa hivi, kwa sababu malengo yetu ni kwamba msimu ujao Alliance Girls iwe miongoni mwa timu ambazo zinacheza ngao ya jamii.
Okay.
Kwa hiyo tuhakikishe kwamba kwa uwekezaji ambao tumefanya, kwa maandalizi ambayo tunayafanya, tutatimiza malengo yetu.
Inakuwa kama ni desturi yenu kidogo hii kwamba mchezo wa kwanza wa mzunguko lazima mkutane na Simba ama wa kufungia mkutane na Simba, na hii imejirejea tena kama kumbukumbu zangu ziko vizuri. Mchezo wa mwisho mnaenda kukutana na Simba Queens. Hii inaleta picha gani kwenu endapo mko kwenye ushindani mkubwa kama huu?
Kwetu sisi haitushtui kwa sababu unajua Simba tunaichukulia kama ni wakubwa wenzetu, kwa sababu sisi tuko ligi kuu muda mrefu pia. Ligi kuu ya wanawake kwa sisi kama sisi tunavyosema ni moja ya timu ambazo ni giant. Kwa hiyo sisi tunapokutana na timu yoyote kwetu sisi ratiba inapokuwa inapangwa tunaichukulia kama ni timu ya kawaida kama mwenzetu.
Okay.
Zote tuko ligi kuu, tunaweza kuwashinda ugenini, tunaweza kuwashinda nyumbani. Kwa hiyo sisi tumejiandaa vizuri. Kubwa zaidi ambacho tunategemea kama ratiba ilivyopangwa kwenda kumaliza, tukifanikiwa kupata pointi 3 za sasa hivi kwenye hii raundi, raundi inayofuata tutakapokuwa Dar es Salaam tutazisaka pia pointi 3 tukiwa ugenini.
Okay.
Kwa hiyo kwetu sisi sasa hivi na nashukuru kwamba kwa kweli nipongeze sana kamati ya inayosimamia ligi kuu ya wanawake kwa jinsi ambavyo wamejipanga. Ligi inasimamiwa vizuri, waamuzi wanafanya kazi yao kwa usahihi bila upendeleo. Sasa hivi timu inaweza kushinda ugenini au nyumbani. Kwa hiyo ni maboresho makubwa ambayo yamefanyika na ligi kwa kweli inakuwa ni nzuri, inakuwa ni ligi ambayo inavutia kutazamwa, kufuatiliwa. Kwa hiyo hata sisi vilabu pia tunaenjoy kwa kweli kuona namna ambavyo uwekezaji na namna ambavyo sheria na kanuni ambazo zinasimamia ligi kuu ya wanawake namna ambavyo zinatekelezwa.
Nyaitati, hiki ni kitovu cha michezo, naweza kusema hivyo, na kutoa kidogo kwenye Alliance Girls japo kwa uchache sana. Hebu tuambie Alliance Boys iko wapi bwana, na iko kwenye hali gani hivi sasa, ina mapambano yanaendaje? Tunajua wachezaji wengi sasa hivi ambao wanajimwaya mwaya kwenye baadhi ya vilabu hapa nyumbani Tanzania na nje ya Tanzania wametokea kwenye jengo hili la Alliance ambayo tuko hapa hivi sasa.
Vipi Alliance Girl Boys?
Kwa upande wa timu ya Alliance Boys ni dhahiri kwamba hatujafanya vizuri sana. Mpaka sasa tunapoenda tumecheza michezo mpaka raundi ya 5. Katika hiyo michezo tumeweza kushinda michezo miwili na kusare mchezo mmoja, kwa maana kwamba mpaka sasa timu ina pointi 7, lakini pia tumepoteza michezo mitatu ambayo pia michezo mitatu hiyo moja tumepoteza, miwili tumepoteza mitatu yote tumepoteza ugenini, lakini nyumbani hatujapoteza. Lakini ambacho naweza kuambia washabiki na wapenzi wa Alliance pamoja na Watanzania kwa ujumla, kama taasisi, kama timu tumeishaweka mipango mikakati kuelekea raundi inayofuata, lakini hasa kwa kutumia nafasi tulionayo kwenye dirisha dogo tumeshaanza kufanya maboresho, na kwa kuanzia tumebadilisha benchi la ufundi ambalo pia ni eneo muhimu sana ambalo tumeona kwamba ili tuweze kufanikiwa na kufika malengo yetu ambayo kama timu tumeona kwamba hatukuanza nayo vizuri. Kwa hiyo tumefanya maboresho kwenye benchi la ufundi. Mwalimu tuliyekuwa naye tumemtoa na tumeingiza mwalimu mwingine ambaye kimsingi pia profile yake ni kubwa, ni mzoefu wa ligi, lakini pia amefanya kazi kubwa kwenye mpira wa nchi yetu ambaye ni Mirambo Kamili. Ni kocha ambaye ni mzoefu wa ligi yetu ya First League na tulishakuwa naye. Kwa hiyo anaifahamu vizuri kwamba Alliance inahitaji nini.
Okay.
Falsafa ya Alliance anaifahamu.
Okay.
Lakini pia kubwa zaidi lingine ambalo tumelifanya, Tunaendelea kuboresha kikosi kwa ajili kuingiza maingizo mapya dirisha dogo, lakini pia kuwapandisha baadhi ya vijana ambao tayari tunaona kwamba ni zao la kituo chetu cha michezo cha Academy ambao wamefanya kazi kubwa ili waweze kuwa sehemu ya maboresho na kufanya vizuri zaidi.
Ndio. Ndio. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Basi acha pita.
Tunaweza tukaendelea tu.
Apita.
Uko Nyamagana?
Eh.
Vipi? Unaendeleaje? Uko vizuri?
Bosi vipi?
Niambie. Hapo marhaba. Sikiliza.
Ili tukatoe kesho.
Marhaba.
Hamna, akatoe pale nje tu, akatoe pale nje.
Ngoja.
Nenda katoe.
Una namba huyo kijana?
Eh, alipa hivi.
Kutoa na
Nenda kuandikia namba chapo hapo ya kutoa basi. Uje nitoe hapa hapo uchukue hela
Pale pale anakutoleeni afu unachukua pesa yako pale pale. Kachukue namba alipa kwa
Pale sasa hivi sawa? Asante sana.
Naam, mimi ni kushukuru sana mwenyekiti Nyaitati. Hongereni sana kwa hiki mnachokifanya.
Asante sana.
Shikilieni hapo hapo msiachie. Lakini sasa tukazungumze na mashabiki wa Alliance Girls pamoja na Alliance Boys.
Shukrani sana.
Wanazungumza nini juu kuelekea mchezo huo muhimu kweli kweli na Simba Queens. Ijumaa tu haiko mbali bwana. Uwanja wa Nyamagana utawaka moto kweli kweli. Mimi nitakuwa mmoja wapo ya mashuhuda kwenda kutazama kile kinachoendelea. Wewe unakosaje ndugu yangu? Tukutane Nyamagana tukawape support watoto wa Mwanza hawa. Kama ingekuwa Morogoro ningesema tukawape support watoto wa Mtibwa, lakini niko Mwanza inabidi niseme tukawape support watoto wa Mwanza. Mwenyekiti, sisi tukushukuru sana.
Ndugu yangu. Bwana, asante sana.
Tuelekee kuzungumza na mashabiki hivi sasa. Yes, tumekuja kuzungumza na mashabiki wa Alliance. Bwana, hawa jamaa wanazalisha wachezaji, wanazalisha mashabiki wao, lakini pia kama haitoshi hata uongozi wanazalisha wao wenyewe. Kwa nini nazungumza hivi? Njoo tuzungumze na mashabiki wao. Wana Alliance, mambo vipi? Mko vizuri? Hawa ndio mashabiki wa Alliance bwana, kama unavyowaona hapa moja kwa moja. Lakini kubwa zaidi, nje ya ubaoni kuna mambo wanayafanya hapa, na sisi tuko nao vizuri kweli kweli kuhakikisha tunapata kile ambacho tunakuja kukizungumza. Ijumaa wana mchezo dhidi ya Simba Queens katika dimba la Nyamagana. Mambo makubwa yanaenda kufanyika, lakini sisi tupo darasani hapa, wanazalisha mashabiki kama hapa. Eh bwana, mimi nataka kuzungumza na mashabiki wa Alliance. Mko tayari? Tupo tayari. Yupi ambaye anaweza kuzungumza sasa hivi? Kwa hapa mmejipanga vipi kwenda kuipa support timu yenu?
Tunawakaribisha sana katika mchezo huu unaokuja. Alliance Queens wamejipanga vizuri. Tunaamini hatutawaangusha.
Okay. Na kuleta darasani ambapo ndio mpo hapa. Hii wewe uko kidato cha ngapi hapa?
Cha nne.
Cha nne. Wow, hongera sana.
Asante.
Somo gani kwako unasema hili hapa hili kwangu liko vizuri kweli kweli?
Biashara.
Biashara. Unataka kuwa mfanya biashara?
Ndio.
Mbona hujasema science kuna ugumu gani? Okay, hongera sana. Bwana, mmemsikia anasema mpo vizuri, mtaenda kufanya vizuri uwanjani. Mwingine yuko wapi aje hapa tuzungumze naye atueleze mlivyojipanga kwa haraka haraka kablani sijauliza kile ambacho kimenileta hapa ndani ya nyumba. Bwana, mashabiki wako vizuri. Makofi kwako jamani.
Na wewe tukufahamu unaitwa nani?
Unaitwa Regina Mark.
Nani?
Regina Mark.
Regina Maka. Wewe nawe kidato cha nne hapa?
Na niko kidato cha tano.
Cha tano. Hongera sana.
Asante.
Safari unaionaje ya shule kwanza?
Tunapambana, everything needs struggle.
Okay. Sawa, nakuleta kwenye mchezo kidogo. Wewe ni shabiki wa Alliance.
Of course.
Mnaionaje Alliance?
Of course tuko vizuri. Wachezaji wetu wako vizuri. Tunaaminia mechi ya Ijumaa tutafunga vizuri.
Simba Queens hamwaogopi?
Of course hatuogopi.
Kwa nini?
Watu wadogo wale.
Udogo uko wapi?
Ah, ngoja tuongee sana. Hatuongei sana, subirini majibu.
Eh?
Eh, hatuongei sana, tukiwa wazuri hatuongei vizuri.
Kweli? Simba wana wachezaji wa kigeni. Kuna mchezaji anatoka Kenya, kuna mchezaji anatoka Uganda, kuna mchezaji anatoka Nigeria, kuna mchezaji anatoka Rwanda, Burundi, lakini nyinyi mnatumia wachezaji ambao mnawazalisha hapa kwenu. Unaona utofauti ulivyo?
Of course kuna utofauti, but we more appreciate about ourselves. Ndio maana tujataka wachezaji kutoka nje ya Europe because tuna priority first of ourselves. Hata mashabiki au mnasemaje?
Mimi nitakutafuta kipenga cha mwisho cha mwamuzi kikipigwa, usinikimbie ninapokufuata kwamba bwana mbona
Sitakukimbia, usijali.
Unawahakikishia nini mashabiki wenzako ama unawaambia nini wale ambao wanakufuatilia muda huu?
Kwa mnavyonifuatilia sasa hivi kwa Alliance FC tulivyojiandaa kwa mechi ya Ijumaa, of course tusiongee sana, tukiwa wazuri hatuongei sana, msubirie matokeo.
Yeah.
Of course.
Jamani, mimi niko tayari. Mimi niko tayari kuingia uwanjani. Msije mkanikimbia hapa mkiniona, msije mkanikimbia, mimi nasema hivi. Msije mkanikimbia jamani. Msije mkanikimbia.
Hatuwezi.
Mashabiki wanasema hawezi kunikimbia. Na mimi ni nani mbishi? Mimi nikushukuru sana. Lakini hongereni sana kwa kile ambacho mmeenda kukutana nacho uwanjani. Nje hapa, hii ni shule bwana. Tunazungumza na mashabiki lakini hawa ni wanafunzi kama ulivyosikia kidato cha 4, kidato cha 5 na wengine pia wako hapa wanafanya vizuri. Kubwa zaidi tutakutana katika dimba la Nyamagana, tuenda kutazama. Na wewe mzazi, mlete kijana wako hapa Alliance, atacheza mpira lakini kama itosha atapata elimu kama ulivyoiona hapa kwa vijana wengine. Mimi ni sio mbishi sana. Ngoja nitoke zangu nikatafute mashabiki wengine. Bwana, tuonana tena jamani, mimi naondoka. Bado inaendelea kuzungumza na mashabiki wa Alliance na hapa tulipo tumekuja upande mwingine wa pili. Tulianza kuzungumza na kina dada pale, umesikia kile alichokizungumza kuelekea mchezo wao dhidi ya kikosi cha Simba Queens na mambo mengi wameyazungumza, lakini sisi kubwa zaidi tunataka kuzungumza, nilikujuza awali kwamba Alliance wanazalisha wachezaji, wanazalisha mashabiki wao, lakini pia wanazalisha viongozi wao. Unaona jinsi ilivyo, ni taasisi kubwa kweli kweli, na leo tunaendelea kuzungumza hapa moja kwa moja. Wana Alliance Boys, mambo vipi? Mko vizuri?
Tuko vizuri kabisa.
kabisa Mmejiandaa kuwapa support dada zenu?
Ndio.
Mbona kama mna mashaka mashaka hivi? Mko vizuri kweli? Mnashabikia kweli Alliance au mna timu zenu mfukoni? Hakuna shabiki wa Mtibwa hapa? Eh bwana, nachokoza tu. Mtibwa ni dume likubwa kweli kweli, linajitegemea, lakini yote kwa yote ninaye ndugu yangu hapa. Eh bwana, mambo vipi?
Salama.
Uko vizuri kabisa?
Vizuri kabisa.
Tukufahamu kwa majina kwanza.
Kwa majina naitwa Paul Kasanga.
Paul Kasanga.
Ndio.
Mchezaji wewe?
Mimi ni mchezaji wa academy pale Alliance.
Okay.
Ndio.
Jambo kubwa lililotuleta hapa ni kujua jinsi gani mmejipanga kuelekea mchezo wenu dhidi ya Simba Queens. Tunajua Alliance ndio wenyeji wa mchezo huu na michezo yote mliocheza nyumbani hamjapoteza. Hamuogopi kwamba huu ni mzigo mkubwa unaweza kudondoka kwenu?
Kwanza kabisa ningependa kuwaambia wana Mwanza na wana Alliance kwamba tunaheshimu Simba ni timu kubwa.
Ndio.
Simba ni timu kubwa, liko wazi. Lakini hautakuwa mchezo mwepesi kama watu wanavyotarajia. Kwa sababu Alliance ni timu ambayo imejiandaa, ina walimu wazuri na kila siku inafanya maboresho na inapambana. Mpaka sasa hivi nadhani tunaona ipo katika nafasi ya 4. Jambo ambalo imejipambanua ni timu ya aina gani.
Ndio.
Mimi napenda tu kusema kwamba wana Mwanza wajitokeze kwa sababu siku ya Ijumaa itakuwa ni mechi nzuri na naamini Simba watapata challenge kubwa sana kutoka kwa Alliance.
Wanasema Simba ni timu ambayo ina wachezaji wengi wenye uwezo mkubwa. Wengine walipita kwenu hapa hapa, lakini sasa hivi wanaitumikia kule. Na bado kama haitoshi, ukitizama kwa ukaribu kabisa wachezaji wa kigeni wako pale. Kwenu nyinyi hii haiwapi mashaka mashaka kwamba huenda ikawa mkafanya ndivyo sivyo kutokana na ubora wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi kina dada hawa?
Kama nilivyotangulia kusema hapo awali, Simba ni timu nzuri, lakini pia narudia pale pale kwamba Tusitegemee mchezo rahisi kama Simba watakuja kuchukua pointi 3 au Alliance watapoteza kwa idadi ya mabao mengi au itafungwa kabisa. Kwa sababu Alliance pia inajiandaa na ni timu nzuri kwa sababu ina vijana wadogo ambao wamefundishwa katika misingi ya mpira na wanajua nini wanafanya.
Okay.
Sawa.
Nje ya mpira tunajua nyinyi hapa mnasoma bwana. Uko kidato cha ngapi ndugu yangu?
Nipo kidato cha 6.
Masomo yanaendaje?
Kwema kabisa.
Vizuri kabisa.
Vizuri kabisa.
Au ili mradi tu siku zinaenda?
Alliance sio katika michezo tu, pia hata katika taaluma tuko vizuri. Tuko vizuri.
Okay, kombi gani unaenda ndugu yangu?
Mimi nasoma HGE.
Bwana, wako vizuri hata darasani wanakuambia hivyo, hakuna shaka yote. Bwana, mpige makofi shabiki wenu. Naomba shabiki mwingine. Shabiki mwingine, shabiki mwingine. Shabiki mwingine aje, shabiki mwingine. Yuko wapi anayekuja? Yuko wapi? Huyu hapa. Bwana vipi mwanangu? Mambo kwa vipi? Bila kuwekea kisemeo hiki hapa bwana, tuzungumze na wewe. Naona umejaa kweli kweli. Unasoma kidato cha ngapi wewe?
Cha kwanza.
Kidato cha kwanza. Mambo yanaendaje? Unaitwa nani bwana?
Jafari.
Jafari. Wewe ni shabiki wa Mtibwa au?
No, ni mshabiki wa Alliance.
Alliance, sawa, nilikuwa nakutega tu nione unasemaje. Bwana, kashtukia issue kidogo, kasema bwana shabiki wa Alliance. Ndio, tuambie, mmejipanga vipi kwenda kuwapa support dada zenu pale uwanjani?
Tumejipanga vizuri na tunaamini tunaenda kuchukua pointi 3. Na Simba Queens ni timu kubwa kwa sababu wachezaji wakubwa.
Ndio.
Ninaamini tukipambana, tukijituma, tunaweza kushinda na kuchukua pointi 3.
Okay. Hauogopi Simba?
Hatuogopi.
Kwa nini?
Kwa sababu tunaamini tuna vijana.
Wako pale. Wewe mchezaji gani unamkubali kwenye timu yenu ya Alliance? Mchezaji gani? Mlinda mlango, beki ama mshambuliaji? Wewe niambie tu au usimtajie hata jina.
Yupo Noah tu pale. Noah, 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 Noah.
Noah.
Hey.
Ndio unamkubali.
Namkubali.
Vibaya mno.
No.
Noah unamfananisha mchezaji gani wa nje yani ya Tanzania yani ambaye kwa wanaume huko unavyomuona wewe?
Nikija kwa wanaume kama Harry Kane.
Wewe shabiki wa Manchester wewe?
No. Bayern.
Bayern Munich.
Yeah.
Bwana shabiki wa Bayern yuko hapa. Nilikuwa namtega nijue kwamba yeye atakuwa EPL, kakataa kabisa, asema EPL kwa kaimfai moja kwa moja. Unaambia neno moja kwa mashabiki wenzako, unaambia nini kuelekea mchezo huo?
Mchezo huu mje kwa wingi, wana Mwanza wote, ndio tuishabikia timu yetu. Najua tutachukua pointi 3. Nahisi japokuwa Simba ni timu kubwa, ila tunaamini tutachukua pointi 3. Na tunazo mkononi na tunaamini tunachukua. Naamini tu mje kwa wingi mtu support.
Shangwe kwake jamani. Sawa, mtazamaji wangu nikwambie tu kwamba hii ni moja kati ya hazina kubwa tunaitarajia kuipata. Unaona uongeaji wake, amejiamini, kila kitu kiko vizuri. Mimi niko na mashabiki hapa wa Alliance na hapa ni shuleni, shule ya Alliance Boys ambao tuko nao hapa, tunazungumza nao kwa pamoja. Mimi niwaambie tu, wakati mwingine tutakuja baada ya mchezo kutamatika. Wacha tuondoke hapa. Naitwa Nasoro Dimoso Nasdi. Bye bye jamani.